Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi kama kijana nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward, na pia naitisha support wale watu ambao wanaweza ni support. Tarehe 29 mwezi wa 9 nitakuwa na launch kampeni yangu kule nyumbani kuania kiti cha MCA, na Wakenya ambao wako hapa Kenya, wako United States of America, wako Britain, wako wherever you are, please, I am requesting for your support. Please, you can support me to this number 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Mimi nimekuja kuongea hii maneno. Nimemsikia Raila Amolo Odinga akikashifu Rigathi GACHAGUA, ati Rigathi GACHAGUA anasema one term. Mimi nataka kumjibu huyu broker anaitwa Raila Odinga. Rigathi GACHAGUA si broker kama wewe. Rigathi GACHAGUA hata aipeleka watoto wa watu kwa maandamano wapigwe risasi. Rigathi GACHAGUA ni msema ukweli. Wewe broker Raila Odinga, wachana na Rigathi. Wewe sisi tumekusapoti miaka yote. Wewe utakangi upresident. Wewe unatakanga kuingia mlango ya kando ili uende ukule na wale umepeleka maandamano waendelee kusuffer. Ati oh, Rigathi GACHAGUA anasema one term. Wacha nikwambie wewe Raila Odinga na William Ruto, tutawaunganisha mkiwa wawili na tuwapeleke nyumbani. Mimi tunajua muko na mpango na mmeelewana, mnadanganya Wakenya ati muko na NADCO report. NADCO report ni ukora na ni ujambazi ukubwa sana ambao William Ruto na Raila Odinga wanatumia ati kutudanganya sisi 2027. Nataka kuambia huyo broker anaitwa Raila Odinga, 2027 tutakata miti yote, uwanja itakuwa empty. Wewe Raila tutakunyorosha na William Ruto tukupeleke nyumbani. Hatutakubali Kenya hii tena isumbuliwe na William Ruto na Raila Odinga. Hivi majuzi Raila Odinga na William Ruto walichukua pesa ya education, wanamangamanga wakipeana ati wanasema empowerment. Nani yako kwa treasury? Mtu wa Raila Odinga. Na huyo mtu wa Raila Odinga ndiye anatoa pesa, William Ruto anaweka sign, pesa inaenda kumangamanga huko nje, ati wakisema wanapeana empowerment, kumbe ni ukora ati kumaliza influence ya watu wa opposition. Mimi nataka kuambia Raila Odinga, umesema utakuja kwa ground atuwaambie Wakenya ukweli, ati kwa nini mlitengeneza broad based government. Tunataka kukuambia mzee, wewe ukikuja kwa ground tutakufukuza bwana. Sasa mzee kama Raila Odinga ako kwa uwanja ati anaona mpira, bao inafungwa, mzee ni kupigwa, anapigwa, aamuke ati asherekee bao imefu. Alikuwa amechanganyikiwa mpaka anatoa kofia na huyu mzee anaweza kutushinda sisi. Mimi nataka kuambia William Ruto, kama ni huyo broker nategemea, mzee wa 80 years, mzee amefika menopause, sisi tutakunyorosha asubuhi na huyo mzee tukupeleke nyumbani. Kenya hii inahitaji mabadiliko, na mabadiliko ambayo tunahitaji mabadiliko ambayo italeta nchi hii tumalize corruption, tumalize joblessness kwa sisi vijana, na tunahitaji kiongozi ambaye anaweza fanya kazi hiyo. Watu wanampiga Rigathi GACHAGUA left and right. Rigathi GACHAGUA ako starehe zake kule United States of America, inawaumia nini? Simwache GACHAGUA ajienjoy yeye na mama yetu Dorcas. Sasa mzee wa 90 years bado ati ana question Rigathi GACHAGUA. Na nimekuja kujua Raila Odinga na ule mzee wa Cameroon ambaye anaania urais after 80 years wanafanana. Huyu Raila Odinga angekuwa sasa yeye ndiye ako kwa mamlaka, hata angekatalia mamlaka. Mzee amefika 80 years lakini hataki kuachia watu wengine.
Huyu Raila Odinga na ule president ambaye kwa mamlaka kule Cameroon wanatoshana. Aachane na Rigathi GACHAGUA. Rigathi GACHAGUA ni msema ukweli. Rigathi GACHAGUA alikuja akatuambia ati William Ruto anafanyanga biashara na RSF kule Sudan, ikakuwa ni ukweli. Huyu Rigathi GACHAGUA akakuja akatuambia kuwa kuna squad ya watu 110 ambao wametrainiwa kuua wananchi, ilitokea ni ukweli. Huyu Rigathi GACHAGUA amekuja jana akatuambia kuwa Rais William Ruto anafanya kazi na Al-Shabaab. Na Rigathi GACHAGUA asemangi uongo. Sisi kama wananchi wa nchi hii hatutakubali kupigia mtu kura ambaye anafanya kazi na majambazi. Sisi hatutakubali, sababu nchi hii inahitaji protection. Sisi tutauawa ovyo ovyo. Juzi mliona rais aki revoke ati watu wasifanyiwe vetting, watu watoke Somalia wakuje hapa. Na mnajua hii Somalia ni watu wagani wanakuanga huko. Sasa mimi nilistuka kusikia the msema ukweli ambaye hakoseangi kwa maneno yake, anasemanga ukweli. Rigathi GACHAGUA anakuja kutuambia ati Rais William Ruto alikuwa na wakubwa wa Al-Shabaab kule North Rift usiku wakifanya mkutano. Nilistuka sana. Sisi tunachagua rais ili a protect the citizen of this country. Nikastuka kusikia rais ati anafanya kazi na RSF mahali kuna vita. Mi nauliza wananchi, nyinyi mtakubali kupigia mtu kura mtu aina hiyo? Sisi tumesema hivi, Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga wanafanya kazi pamoja, na hawa watu ndio wanatuumiza sisi kama wananchi. Pesa hakuna kwa mfuko. Pesa Raila Odinga ndiye anaenda kusaini kule treasury, inapita inaenda kwa William Ruto. William Ruto anapea Kithure Kindiki, Kithure Kindiki anamangamanga hapa nayo. Na sisi kama wananchi tumesema hivi, Rigathi GACHAGUA muachane na yeye, na tupembelezi mtu na wacha niseme leo, sababu Rigathi GACHAGUA anakuja next month, anamaliza miezi yake mwezi, next month Rigathi GACHAGUA atakuwa hapa. Mimi nataka kusema hivi, Rigathi GACHAGUA akifika hapa Kenya, kwanza before land itakuwa public holiday, public holiday, na tutahakikisha hakuna mtu ameenda kazi. Rigathi GACHAGUA lazima tu announce public holiday hiyo siku unakuja, na tutakungojea JKIA tukuwelcome, sababu tumekuja kuona Rigathi GACHAGUA ni msema ukweli. Unajua, nilikuwa nafikiria Rigathi GACHAGUA ni mtu tu hivi hivi, ameenda kule Amerika, amesukuma serikali ya Amerika mpaka saa hii serikali ya Amerika imeanza kujua kweli kuna ukora na ujambazi ambayo serikali ya Kenya inafanya. Na sisi tunataka kuambia the United States of America to rush with speed kuchunguza hii vitendo ambazo zinafanya za mauaji hapa Kenya. Wachunguze maneno ya RSF, wachunguze maneno ya Somali, mkutano ambayo ilifanyika kule North Rift. Hatutakubali sisi kama wananchi kukua kwa ya kwamba wananchi wanauawa na haijulikani ni watu gani wanaua wananchi. So nataka kuambia Donald Trump, revoke hiyo maneno ya NATO ally, revoke. Yes, sababu Rais William Ruto alikimbia kukuwa na NATO ally ili afanye uovu na ajifiche kwa hiyo NATO ally. Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga amkome Rigathi GACHAGUA. Rigathi GACHAGUA si mkora kama wewe.
Wewe umetutembeza hii miaka yote kwa maandamano, ukikujanga kutuambia ati William Ruto must go. Wewe uko unajua mahali William Ruto anaenda? Unakuja kutudanganya ati unga imepanda, ati ho maisha ni ngumu. Kumbe ulikuwa unajitafutia unga yako. Wachana na GACHAGUA, wachana na yeye kabisa. In fact, mimi nataka kuambia watu wa Nyanza watafute kiongozi mwingine. Huyu mzee wa 90 years ashaisha fashion. Nimesikia mzee mwingine huko anaitwa Atwoli anasema ati Raila anakuanga na password. Huyo mzee angekuanga na password angekuwa ashakuwa president. Huyo mtu ananga network, hana hata guru, ashikangi rada, hata rada ya Kasarani hakushika, anastuka tu, alikuwa analala. Sasa saa ile William Ruto atakuwa anatafuta kura, Raila Odinga atakuwa analala, anastuliwa tu, wewe bwana, twende campaign. Ule mzee ni mtu wa kutegemea. Mimi nauliza William Ruto, unategemea mzee wa 90? Wewe una bahati wewe. Wewe tutakunyorosha asubuhi. Na watu wa Nyanza mwanze kugurumu mtu mwingine. Huyu Raila Odinga anakaa president wa Cameroon. Huyo jamaa tutaosha asubuhi. Yeye na Mugabe hawana tofauti. Raila na Mugabe hawana tofauti. Mugabe aliondolewa kwa mamlaka, amezeeka. Huyu mzee amefika 90, hataki kutoka kwa siasa. Yeye na Mugabe ni the same. Nchi hii ya Kenya hata saa hii mimi nashindwa, tumemisi GACHAGUA na watu wa US, tafadhali tunawaomba mtuletee mtoto wetu, tunamuhitaji. Nimemumisi GACHAGUA sana. Bwana, mturudishie mtoto wetu GACHAGUA. Akuja atuambie ukweli. Kuna maovu zinafanyika huku na hatujui, na GACHAGUA tu ndiye anaweza kutuambia hiyo ukweli. Na GACHAGUA hawezi nunuliwa. Unajua, nilimsikia GACHAGUA akisema ati Raila Odinga anapenda pesa. Ni ukweli. Raila Odinga ni broker mkubwa. Ule ananunuliwa ni watermelon hata kuliko Kalonzo Musyoka. Watermelon mkubwa kuliko Kalonzo. Kalonzo ni mtu ako na msimamo kuliko Raila Odinga. Huyu Raila amenunuliwa, na Raila angekuwa mwanamke, Raila angepata mimba ya kila mtu. Angepata mimba ya Mwai Kibaki, mimba ya Uhuru Kenyatta, sasa amebeba mimba ya William Ruto. Na wale wenye wanampea mimba ni wadogo wake. Imagine. Ni wadogo wake. Sasa angekuwa mwanamke angezaa watoto wa baba, angezaa mtoto wa Mwai Kibaki, azae mtoto wa Uhuru Kenyatta, azae mtoto wa William Ruto. Imagine. Mimi siwezi kukua hivyo, nimekuwa kwa siasa miaka yote, alafu ati kuna kijana mdogo anakuja kunipanga. Ati William Ruto anapanga Raila Odinga. Na bado kuna mkumbavu anasema ati two term, two term. Kijana mtu ameingia siasa kama Raila kwa siasa anapanga Raila, alafu nasema two term. How shameless are you? Na mimi nimesema huyu Raila, sisi tutapanga. Na tumesema 2027 tukiwashinda kura, ulete hiyo mchezo wako na kuanga nayo. Ati oh, sasa vijana, sasa tumekuja. Wewe, mimi nitakuwa hapo karibu na interior. Nitawanyorosha. Sasa mimi nataka kuambia Atwoli, hiyo password unasema hamuna network. Atwoli ameanza kusupport William Ruto, Raila Odinga kwa hii muda yote. Raila Odinga hajai kuwa president. Sasa ni password gani mko nayo? Ati oh, Raila Odinga ako na password. Password ya nini? Kama ya kuwa rais hana hata network. Sasa wewe rais, wacha ni kuadvise, enda utafute kijana mdogo akuchoree hii siasa. Lakini kama utategemea mzee waite huyu broker, huyu mwenye kupeleka watu maandamano, huyu watu wakufe ili apate pesa, ili aingie kwa serikali mlango ya nyuma, mimi nataka kuambia wewe rais, wewe tutakunyorosha.
Sisi tumesema nchi hii tutaitengeneza, tutamaliza corruption, tumalize maneno ya joblessness under the leadership ya kina Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, George Natembeya, Rigathi GACHAGUA. Hao ndio squad sisi tunajua. Hii squad ingine ya William Ruto na Raila wapeleke huko. So mimi nataka kumwambia Raila amkome Rigathi GACHAGUA, na juu tunajua hawa William Ruto na Raila Odinga, mnakumbuka Raila Odinga ndiye alianzisha 42 against 1 207. Nasema ukweli. Sasa saa hii wameungana ati wanakuja kutuambia ati watarudi kwetu kutuambia ukweli. Saa ile vile mnafanya maisha yetu ikuwe ngumu, nani atawakubali? Sisi tumesema Mkisii, Mkamba, Mkikuyu, Mluya, Mjaluo, tutashikana kama kitu kimoja na tupeleke William Ruto na Raila Odinga nyumbani. Huyu Raila amekuwa akitumia Wajaluo vibaya. Saa yako ndani anakula. Wajaluo wale walipigwa marisasi wakakufa, wanakula wapi? Wamama wajane ambao jamii yake walikufa, saa hii wanakula wapi? Wamama bado wanaangalianga watoto wao kama wamezikwa, hakuna pesa walipewa. Raila Odinga hako anakula mzuri, anakula mpaka analala. Siku hizi analala tu akiona mpira, anang'orota tu, anastuliwa tu sababu ya damu ya watu. We Raila, acha nikwambie, huyu Rigathi GACHAGUA sio mtu wa kuchezea. Huyu Kalonzo hautampanga, huyu George Natembeya hautampanga. Na mimi nakwambia ukweli, raundi hutapanga mtu. Huyu Matiang'i hautampanga. So kujeni mkiwa wawili, tutawaonyesha. Na unajua sisi damu yetu iko spidi, iko moto. We mzee, damu yako imezeeka, huwezi kimbia 100 meter, utakaa kwa kiti 4 hours wewe. Wewe cheza na sisi, timu yenye tuko nayo iko sawa. So nataka kuambia wananchi tushikane pamoja. Haijalishi wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkamba, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mpokot, wewe ni Msomali, sisi wote ni Wakenya. Watu ambaye hatutaki ni Raila Odinga na William Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki na munisupport tafadhali.